Kuna mwanaume alikutana na mke wake aliyefariki kwa takriban miaka 3 iliyopita. Maamuzi aliyoyachukua inawezekana hata wewe leo yatakupa funzo kubwa sana katika maisha yako. Inawezekana hii makala usiielewe, lakini ni makala ambayo ukikaa ukaisikiliza kwa umakini na ukaelewa kisa hiki, na imani itakupa funzo kubwa sana katika maisha yako. Mi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Leo ungana nami nikusimulie mkasa wa mwanaume aliyekutana na mke wake aliyefariki kwa takriban miaka 3 iliyopita. Maamuzi aliyochukua na imani hata wewe yatakupa funzo kubwa sana. Basi bana, mkasa wetu siku ya leo unaanza pale ambapo wanaume wawili walikuwa wanapiga story, lakini mwanaume mmoja akawa ameingia katika mtandao maarufu sana duniani, mtandao wa kutafuta wapenzi na marafiki wapya. Huu mtandao si mwingine, ni mtandao unaofahamika kama Tinder. Basi hawa wanaume walivyoingia katika mtandao huu, ghafla binivu mwanaume mmoja alikutana na sura ambayo anaifahamu. Sura hii ilikuwa ni sura ya marehemu mke wake. Kitu ambacho alishangaa sana ni kwamba kulikuwa kuna picha mpya, picha ambazo hata yeye hakuwahi kuziona. Sasa akashtuka sana na akamwambia rafiki yake, "Aisee, nimemwona mke wangu. Inawezekana vipi? Mke wangu alifariki takriban miaka 3 iliyopita. Leo inawezekanaje yupo katika mitandao ya kijamii?" Basi kitu ambacho alikiwaza akasema, nahitaji nimtafute na nionane naye. Rafiki yake kitu alichomwambia akasema, achana naye, mke wako alishafariki na miaka 3 imepita, ya kupaswa umsahau. Huyo inawezekana ni mtu tu ameamua kutumia picha ambazo zilikuwa za mwanamke wako, na inawezekana atakuwa ni mtu ambaye anajaribu kuwaibia watu. Kwa hiyo hiyo akaunti ripoti, ikiwezekana ifungiwe. Huyu mwanaume bado moyo wake ukawa ni mgumu sana kuamini kile ambacho anashauriwa na rafiki yake. Akasema, mimi sihitaji kufanya mambo mengi zaidi, nahitaji nimuone huyu mwanamke, ikiwezekana nikutane naye. Basi huyu mwanaume alichokifanya, akamlike yule mwanamke ili kama atakubaliana na yeye, na yeye atakubali kuwasiliana naye, na ikiwezekana wakutane. Kweli bana, baada ya kumlike mwanamke huyo ambaye anaamini ndiye mke wake ambaye alifariki, na mwanamke akarespondi akalaiki pia, na akamtumia message akasema, sio kawaida kwa mimi kuchati na mtu katika huu mtandao wa Tinder, lakini leo nimejikuta nimechati na wewe. Yule jamaa akasema, nashukuru sana na mimi nimefurahi sana kujibu SMS yangu. Yule mwanamke akauliza, hivi tumeshawahi kuonana kabla ama nakufahamu? Je, wewe unanifahamu? Yule jamaa akasema, hapana, maybe inawezekana umeshawahi kuniona lakini sina kumbukumbu. Kama hautojali, naomba siku ya kesho tuonane. Huyu mwanamke kitu alichokijibu akasema, kesho sidhani, lakini kama ratiba yangu itakaa vizuri nitakuinform. Basi siku ya kesho ikafika na huyu mwanamke akakubaliana na jamaa kwamba waonane. Ikawa ni siku ya date, siku ambayo huyu mwanaume anaenda kuonana na marehemu mke wake ambaye anaamini kwamba huyu ndiye mke wake ambaye alifariki kwa takribani miaka 3 iliyopita. Sasa mpaka sasa inawezekana unajiuliza kwamba kama alifariki miaka 3 iliyopita, ina maana huyu mwanaume yupo tayari kwenda kuonana na mzimu ama nini ambacho kitajiri? Mwanamke alifariki kifo gani? Basi jamaa akaipangilia hiyo siku, akavaa vizuri, akapendeza kwa ajili ya kwenda kuonana na marehemu mke wake. Kitu ambacho alikuwa anajiuliza, anajisemesha mara nyingi sana kwamba leo ninaenda kuonana na mzimu. Akawaza apige simu polisi, lakini akasema sio kesi, kwa sababu tunaenda kuonana katika sehemu ya restaurant na hiyo sehemu kutakuwa kuna watu wengi, basi bila shaka nitaenda kuonana na huyu mwanamke na nijue kama huyu ni yule mke wangu ama nini ambacho kinatokea na nini ambacho nitakiona katika macho yangu. Mwanaume huyu alikuwa na alama moja tu ambayo ndiyo itamfanya athibitishe kwamba huyo ni mke wake ama sio mke wake. Ni macho yake yalikuwa na alama za kipekee sana. Macho yake yalikuwa yana shaini, macho yake yalikuwa ni ya kiutofauti sana. Kwa hiyo akiyatizama tu atajua kwamba huyu ndiye yule mke wake ama la. Kweli bana, wakakutana na huyu mwanaume akamtizama kwa umakini sana, akagundua maskini ya Mungu, huyu ndiye yule aliyekuwa marehemu mke wake. Kitu cha kwanza alichokifanya, wakawa wanapiga stori huku na kule. Wamepiga stori mbili tatu, lakini mwanaume Uvumilivu ukamshinda. Yule mwanamke akamwambia mwanaume, kama nimeshawahi kukuona sehemu. Jamaa akasema maybe inawezekana, lakini sina kumbukumbu. Basi wakakaa wanapiga story. Mwanaume uvumilivu ukamshinda, akamwona yule mwanamke ambaye anadhani ndiye alikuwa mke wake, lakini mke wake alifariki. Akamwona amevaa kidani katika shingo yake. Kile kidani kilikuwa kina alama iliyoandikwa K. Akamwambia, hicho kidani chako kinamaanisha nini? Yule mwanamke akaanza kumsimulia jamaa kwamba mimi naitwa Alice, lakini mimi maisha yangu kidogo yana historia ya kipekee sana. Mimi maisha yangu nilijikuta nipo hospitali na daktari ndiye aliniambia kwamba mimi naitwa Alice kutokana na kidani changu kilikuwa na jina. Kwa hiyo daktari ikawa ndio mwanzo wa yeye kunifahamu mimi kama naitwa Alice. Jamaa mpaka hapo akawa na imani kwamba huyu ndiye mke wake aliyefariki kwa takribani miaka 3 iliyopita. Swali kubwa ambalo akawa anajiuliza kwamba nini ambacho kilimpata huyu mwanamke mpaka ikasadikika amefariki. Jamaa ikabidi afunguke, amtizame yule mwanamke, amwambie wewe unaitwa Alice na katika kidani chako kuna alama K, kinamaanisha kiti. Hilo ndilo jina ambalo nilikuwa napenda sana kukuita. Wewe ni mke wangu. Alice akawa ni mtu ambaye amepatwa na mshangao mkubwa sana. Akamwambia acha masiara bana, kuwa serious. Unaongea vitu ambavyo mbona haviniingia akilini. Kivipi nikawa mke wako? Yaani leo tumeonana kwa mara moja tu na unajimilikisha mimi kuwa mke wako? Hauwezi kuwa serious. Basi mimi nahitaji kuondoka. Jamaa akamuita Alice akasema, naomba nikwambie nini ambacho kilitokea. Alice, mimi ni mume wako wa ndoa. Alice, wewe ni mke wangu. Na jamaa kitu ambacho alimsimulia Alice akamwambia kwamba miaka 3 iliyopita sijakuona katika mboni za macho yangu, na kuna siku moja ambayo uliondoka na gari yako, ulipata ajali, gari yako ilipatikana katika maji na wewe kamwe hukuwahi kupatikana, na ikasadikika kwamba umefariki, na ikawa ndio mwanzo na mwisho wa watu wote kukufahamu Alice kama upo hai. Kila mtu aliamini kwamba umekufa, kila mtu aliamini kwamba umefariki. Mimi katika imani yangu niliamini kwamba ipo siku utarejea, na ukirejea utakuwa wangu tena Alice. Alice, nakupenda sana. Mimi siwezi kuishi bila wewe. Huyu mwanamke akawa na imani kwamba huyu jamaa mbona ananichanganya sana. Akamwambia inawezekana unanifahamu, lakini imekuwa ni ghafla sana, siwezi nikakuamini. Kiukweli mwanamke kipindi ambacho alipata ajali alipoteza kumbukumbu zote, alimsahau mume wake, akasahau mambo yote ya nyuma ambayo alishawahi kuyapitia. Na hii ndio maana ikawa ni ngumu sana hata kumfahamu yule aliyekuwa mume wake. Lakini katika makala hii inatupa funzo kubwa sana kwa wale ambao wanapendana. Inakupa funzo kubwa sana kama unampenda mpenzi wako, mtengenezee kitu ambacho kitampa kumbukumbu katika maisha yake milele. Si mbali sana na alichofanyiwa huyu mwanamke Alice aliyepoteza kumbukumbu kumuhusu mume wake na kila kitu kilichompata kabla hajapata ajali. Basi Alice kitu alichokisema kwamba hii imekuwa ni ghafla sana na sihitaji kuelewa chochote ambacho nakizungumza, nahitaji niondoke. Basi jamaa akawa ni mtu ambaye ana uchungu sana, na akakumbuka katika maisha yao kuna kitu ambacho alikuwa anapenda sana kumfanyia Alice, na Alice alikuwa ana enjoy sana akifanyiwa hivyo. Jamaa alikuwa na kifaa kimoja kidogo sana. Hicho kifaa akikizungusha kinapiga moja kati ya sauti ambazo ni kama filimbi hivi. Basi mwanamke akiwa anatarajia kuondoka, jamaa akakichukua hicho kifaa na akaanza kukizungusha. Ule mlio ambao ulikuwa unapiga, mwanamke akajikuta kumbukumbu zinaanza kumrejea taratibu. Akajikuta anaanza kukumbuka nini ambacho kilimtokea hapo nyuma, kipindi ambacho alikuwa na mpenzi wake. Mpenzi wake alikuwa anapenda sana kumfanyia hivyo, na akajikuta kumbukumbu zinaanza kumrejea. Baadaye akajikuta amemkumbuka aliyekuwa mume wake. Akajikuta ni mtu ambaye ana furaha ya uchungu, akamfuata, akamkumbatia, ikawa ni furaha, penzi likarejea. Mwanaume ambaye aliamini mke wake amefariki, lakini akajipa matumaini kwamba ipo siku atarejea na atamsubiri. Kweli mke wake aliamini amefariki akarejea. Na katika makala hii funzo kubwa ambalo unatakiwa kulibeba ni kwamba mpende sana mpenzi wako. Ikiwezekana tengeneza kitu cha kumfanyia mpenzi wako, hata kesho na kesho kutwa usipokuwepo, kiwe ni kama alama na kumbukumbu milele katika moyo wake na katika akili yake. Hichi ndicho ambacho kilipelekea mwanamke huyu amkumbuke Mume wake aliyemsahau baada ya muda mrefu kupita baada ya ajali iliyompata. Mimi nashukuru sana kwa muda wako. Mimi naitwa Jimmy Godfrey na imani makala hii imekufanya uenjoy sana, ufurahi sana na upate funzo kubwa sana katika maisha yako. Hii inaitwa Bongo Star Media. Mimi ni msimuliaji wako, naitwa Jimmy Godfrey. Nakupenda sana, nashukuru kwa muda wako. Siku njema iwe nawe. Tafadhali niachie maoni yako chini ya video hii, niambie kupitia makala hii ni kitu gani kikubwa sana ambacho umekipata kama funzo. Siku njema iwe nawe, tukutane hapo chini katika box la comment, niachie maoni yako. Nakupenda sana. Bye bye.